Moja kati ya mastaa ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika filamu ni pamoja na Gertrude Mwita, lakini siku ya leo ameingia katika listi yangu akiwa kama ni moja kati ya wanawake ambao ni wapambanaji kweli kweli kwenye tasnia na nje ya tasnia. Kama ambavyo tunajua kwamba siku hizi tasnia imekuwa ikianza kulipa na watu wamefanya kuwa kama ajira, lakini kuna wanawake ambao hawawezi kutulia tu na kitu kimoja wakakaa hapo wakawa wanaangaliana, so huwa wanafanya vitu vingine ambavyo vinaweza kuwaingizia kipato. So Gertrude Mwita ni moja kati ya watu ambao wanachakarika kwa kufanya biashara kweli kweli. Kama ulifanikiwa kupita katika mabanda ya Sabasaba ya wasanii, basi utakuwa unakubaliana na mimi kwamba huyu dada ni mchakarikaji, kwa sababu na yeye pia aliweza kwenda na kuonesha biashara yake ambayo amekuwa akiifanya siku nyingi sana ya kuuza mapazia. Ukiachilia mbali tu kufanya hiyo biashara, lakini Gertrude Mwita ama Kibibi ni moja kati ya wanawake waigizaji wazuri sana ambao wanajiheshimu. Nilizungumza pia hilo juzi, lakini pia anajua ni nini anachokifanya kwenye maisha yake, anajua ni nini anachokitaka, na ndio maana amekuwa habweteki kukaa kusubiria pesa za huba tu ziweze kuja kumsaidia, lakini amekuwa akiangalia ni kitu gani kingine ambacho anaweza kakifanya na kikamuongezea kipato chake kwenye maisha yake ya kila siku, na hii kumfanya kuingia katika listi ya wanawake wa shoka ambao siku ya leo tunawaangazia, na hawa ni mastaa. So hii video itakuinspire hata wewe ambaye unatamani kujaribu kitu lakini unaona sasa mimi nikianza kuuza mapazia itakuwaje? Lakini kuna huyu hapa Gertrude Mwita mwenye title, mwenye jina, mwenye hela, lakini hajaacha kuendelea kuchakarika kwa sababu pesa, kutafuta pesa hakunaga aibu bana. Yaani hata kama ni maandazi uza tu. Lakini sio Gertrude Mwita peke yake, wapo wasanii wengine wengi. So fuatana na mimi, endelea kubaki na mimi ili uweze kujua ni nani na nani ambao wanachakarika na business hapa mjini bila kuona aibu ya aina yoyote ile. Ukiachana na Gertrude Mwita tuna Gigy Money aka Mama Myra. Kuna watu wanaona aibu sana kuhusiana na kwenda kufanya biashara fulani ndogo ndogo, lakini Gigy amekuwa ni mtu wa tofauti kidogo. Gigy amefanya vitu vya tofauti kwa sababu yeye ameamua kufanya biashara ambayo watu wengi pengine wangeidharau ama kuona ni biashara ndogo ambayo kwa ustaa ambao yuko nao yeye ilikuwa haiwezekani kufanya hivyo, lakini Gigy ameamua kuwekeza kwenye hiyo biashara na kuamini katika kile anachokifanya na biashara inaendelea vizuri. Gigy bana anauza zake nguo za mtumba za watoto na yuko proud sana na kazi yake anayoifanya. Hakuwahi kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini kilichokuja kumlazimu yeye kuweza kuposti ni baada ya kuingia katika bifu na yule mwanadada ambaye ni mfanyabiashara wa nguo. So Gigy akasema kwamba jamani, msinichukulie poa, mimi mwenyewe nauza nguo bwana, mbona mnaleta mambo ya ajabu? Mnadhani ni nyinyi tu ndio wafanyabiashara? So mimi pia nafanya biashara, kwa hiyo naelewa changamoto ambazo tunazipitia kama wafanyabiashara. Sasa unapokuja kutuambia kwamba eti biashara ni rahisi, ndio unapoanza kutuchanganya hapo. So alikuwa anazungumza kwa sababu yeye mwenyewe ana experience ya kufanya biashara. Kwa hiyo ukiachilia mbali tu swala la Gigy yeye kuwa ni superstar, lakini pia amekuwa akiyachukua majukumu yake ya nyumbani, anamtunza mtoto wake, na vile vile utamkuta katika duka lake la nguo. Nafikiri video za nyuma huko tayari nimeshakuonesha Gigy akiwa dukani anauza nguo, ambalo duka hilo amelipatia jina la Myra. Na amempa jina la mtoto wake huyo. Kwa hiyo kama wewe una mtoto wako mdogo unaweza kwenda kumuungisha Gigy Money pia, kwa sababu leo nimeamua kufanya promo ya bure, na huu ni ukurasa wa Myra, mmiliki wa duka la Myra Money. Anauza nguo nzuri za mtumba, bei rahisi, shilingi 10,000 unapata nguo, 6,000 unapata nguo kwenye duka la Gigy Money. Sometimes unaweza ukamkuta yeye mwenyewe pia Gigy akiwa dukani atakuhudumia yeye mwenyewe. So ni moja kati ya wanawake wasioogopa kabisa kutafuta hela. Haogopi kuonekana kwamba yeye ni anafanya biashara ambayo sio ya hadhi yake, haogopi kabisa. So anastahili pia kuwa mwanamke wa shoka, mwanamke mpambanaji ambaye ameamua kuingia kwenye biashara bila kuogopa lolote. Apart from Gigy tunaye Aunty Ezekiel. Huyu bana ameshajaribu kuuza ba, I mean, tusemeje, tuiteje? Ni ba, yes, ni ba. Amejaribu ba, lakini ba bwana ikaja ikabuma. Sasa hivi amekuja na biashara yake mpya. Nikukumbushe tu ba yake ilianziaga maeneo ya town town huko, baadaye akaihamishia maeneo ya Tegeta Kibaoni, lakini pia nasikia nako imeshakufa.
Japokuwa naye sasa hivi anaishi maeneo hayo karibu na ofisi yake, lakini ameamua kuachana na hiyo kazi na kuingia katika kazi nyingine ambayo sasa hivi ameamua kuuza zake vipodozi. Ameachana na kuuza pombe, sasa hivi ameamua kuuza vipodozi na ye mwenyewe ndio modo. Anaonesha namna ambavyo ngozi yake imeweza kupendeza na kunawiri baada ya kutumia hivyo vipodozi vyake, na sijui labda vinafanya vizuri. Ukiangalia kuna baadhi ya video anaposti akiwa anatumia sasa hizo sabuni zake pamoja na hiyo losheni ama hizo losheni zake ambazo inasemekana ni nzuri, japokuwa mwanzo kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba zinatoa machunusi, then akaja akasema kwamba sasa hivi amefix hilo tatizo. Kwa hiyo endeleeni kumuungisha, endeleeni kununua ili muweze kung'ara na nyie mkawe warembo kama Aunty Ezekiel. Yeye amebaki na rangi yake nyeusi, lakini anapendeza, ngozi iko smooth, hajataka mambo ya kujichubua chubua ili aonekane mrembo. Anaamini katika urembo wake na anaamini katika rangi yake, kitu ambacho kinamfanya awe mzuri zaidi. So yeye bana ameamua kufanya biashara hiyo hapo ya kuuza losheni hizo, kuuza sabuni, kuuza vitu ambavyo vinasaidia ngozi ili ngozi iweze kuonekana vizuri.
Niko hapa kuongelea product yetu ya V+. V+ jamani, ni product ambayo inakusaidia wewe ambaye una chunusi, una madoa, una vitu ambavyo vimekaa kwenye ngozi kwa muda mrefu vimeshindikana kutoka, na maanisha dark spot kutoka zote. Leo nitakuelezea jinsi ambavyo unaweza kutumia. Kwa upande wangu mimi huwa napenda kuongeza kidogo au kuwa weight kidogo ili V Plus ifanye kazi vizuri. How? Mi binafsi nikirudi napenda kuipaka usiku.
Okay, so kama unataka kuendelea kusikiliza kuhusiana na hilo, basi nenda katika page yake Aunty Ezekiel, huko utakutana na maelekezo yote ambayo ameyatoa kuhusiana na hiyo product yake mpya kabisa ambayo anaitangaza na kuipromote sana sasa hivi, na hajataka kutafuta balozi sijui na nini, balozi yeye mwenyewe na anauza yeye mwenyewe na kila kitu kiko sawa kabisa katika biashara yake hiyo. So na yeye pia ameingia katika moja kati ya wanawake wa shoka kwa sababu ni mchakarikaji sana. Baada ya baa kushindwa kuendelea, akaona njia mbadala ni kufungua tu biashara nyingine, lakini pia kitu kama hiki alikifanya aga Irene Uwoya, hata sasa hivi amekata tamaa, na yeye pia alifungua baa ikabuma, akafungua biashara ya vipodozi na yenyewe hatujui ilikoishia. Kwa hiyo Aunty Ezekiel ni moja kati ya wanawake wa shoka siku ya leo. Anaitwa Fahyma. Huyu bana yeye ni mwanadada ambaye ameamua kweli kweli. Yeye ameamua kuingia katika masuala mazima ya biashara na hajali kama biashara yake moja itakufa basi lazima afungue nyingine. Kwa kifupi ni kwamba mastaa wengi wanapenda sana kufanya biashara kwa sababu hata hivyo wana fan base na inawaruhusu pia kuweza kufanya biashara. Mwanzo alifungua duka la nguo na alikuwa anauza nguo nzuri sana, nguo za kistaa, nguo za mastaa ambazo kina Alia walikuwa wananunua, ikaingiaga migogoro hapo wakatapeliana, Alia akachukua nguo alafu kulipa kwa wakati ikawa ngumu, basi kukazukaga balaa kweli kweli. Lakini mwanadada huyu hakukata tamaa, akaendelea kufanyaga biashara ya nguo, lakini nguo zake zilikuwa expensive sana. Alikuwa analeta zile buti za kwenda kufanyia show, unakuta buti moja inauzwa 150,000, 200,000. Sasa kwa uchumi wetu wakati na raia wa kawaida ilikuwa ni ngumu sana kuweza kusurvive na lile duka lake. Basi akajikuta tu analifunga kwa sababu alikosa mpaka kodi ya kuweza kulipa katika hiyo frame ambayo alikuwa ameichukua maeneo ya Mbezi Beach huko. Lakini hakukata tamaa, naye pia kama Aunty Ezekiel akaamua kuanzisha biashara nyingine. Biashara hii ilikuwa ni biashara ya kope. Tukawa tunaona anaitangaza tangaza kwenye Instagram yake. Ukipita maeneo ya Mwenge utakutana na mabango mengi sana ya Fahyma akiwa anatangaza kope zake. Lakini ghafla tunaona hatuoni tena akiposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hizo kope. Hatujui kitu gani ambacho kimeendelea, pengine mapokezi yamekuwa ni madogo ama ni vipi, kwa sababu promotion ndio kila kitu katika biashara. Lakini kwa Fahyma hatuoni tena akiendelea kupromoti zile kope zake alizokuwa ameamua kuziuza. Lakini hata hivyo ameingia katika listi ya wapambanaji wa nguvu, kwa sababu kiachilia mbali swala la kuuza kope, nguo na nini, yeye mwenyewe ni mwanamitindo bana, Instagram model, na kwa sasa hivi ameingia katika kinyang'anyiro cha Best Fashion African Entertainment Awards USA. Anaomba kura zenu pia mwende mkampigie kura aweze kuchukua hiyo tuzo. Kwa hiyo huyu pia ni mwanamitindo ukiachilia mbali hivyo vyote, so ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana katika hii tasnia. Lakini ukiachana na Fahyma, Tunaye mwanadada Nandy huyu hapa. Yeye bana huyu kama mnavyojua ni mwanamuziki, lakini hajataka kuishia hapo, ameenda extra mile na kuanza kuuza nguo za harusi. Na ukiachilia mbali tu swala la kuuza nguo za harusi, anauza lipstick. Ukiachilia mbali hivyo, anamsupport mumewe katika biashara yake ya kuuza simu, anamfanyia promotion. So ni moja kati ya watoto ambao wametumwa hela mjini na anajua ni namna gani ya kuweza kuzitafuta na kuzipata hizo hela. Kwa hiyo tuna mweka katika listi ya wapambanaji, wanawake wa shoka, wanawake wa nguvu. Mtoto wa kike mdogo tu lakini ana akili nyingi kweli kweli, yani amewazidi watu wengi watu wazima. Pengine ni kwa sababu tayari ana jina, hatuwezi kujua, lakini kuna baadhi ya watu tunajua wana majina na hawajafanya vitu ambavyo Nandy ameweza kuvifanya katika umri wake wa miaka 30 tu aliyotimiza siku za hivi juzi. Paula yeye amekataa shule, ameamua kusoma online kama ambavyo ametuambia siku za hivi karibuni kwamba hajaacha shule isipokuwa anasoma online, lakini ile shule physical kwenda darasani na kurudi hasomi tena hiyo. Paula ni moja kati ya watoto wa kike wadogo zaidi kufanya biashara hapa nchini Tanzania, na kama unavyojua anauza nguo katika duka lake la Paula Closet, na sasa hivi amekuwa balozi wa duka lingine tena ambalo linafanya kuuza nguo kwa kushona. Kwa hiyo Paula bana ni moja kati ya watu wenye akili kubwa sana. Aliona masuala ya shule mimi atanichelewesha, ninachokitaka ni kuwa mwanamke wa shoka na kuanza kuzitafuta pesa mapema tu. So akamwomba mama yake aweze kumsaidia na kweli wakasaidiana, ukapatikana mtaji. Paula akaanza kuuza zake nguo, and of course performance ya duka sio mbaya sana mpaka sasa hivi tunaona duka la Paula linaendelea vizuri kabisa. Tukijaribu kupita katika ukurasa wa duka lake utaona jinsi ambavyo amekuwa hapoi, anaposti back to back. 2 days ago ameweza kuposti hizo outfit hapo, na pia amemposti mteja wake. Kwa hiyo mnakaribishwa jamani, muende mkapate viwalo hivyo ambavyo siku hizi bwana Paula ameanza kuwa mzoefu wa kuchagua nguo za kuja kuuza. Na sasa hivi amejua ni kwa namna gani anaweza akapata wateja wa design zote, kwa sababu zamani alikuwa anatuletea tu viguo vya wasichana na nini, lakini kwa sasa hivi tunaona analeta nguo za heshima, nguo za wamama kama hivi ambavyo unaweza kuona mtu mzima utavaa, binti utavaa na mtu mzima pia utaweza kuvaa. Kwa hiyo Paula bana ameendelea na anastahili kabisa kuingia katika listi ya wanawake wa shoka ambao wanaendelea kufanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Lakini nikukumbushe kwamba huyu ni mtu maarufu, isipokuwa haigizi wala haimbi wala sio video vixen, lakini ni moja kati ya watoto wazuri warembo ambao wameamua kujiajiri na kufanya maisha kuwa easy. Mi sina la ziada. Make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.